Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni Jumapili nyingine kabisa ya Disemba 23. Karibu, hii ni MCL Magazetini. Naitwa David Moses na kukaribisha na kujuza vichwa vya habari vikubwa vilivyotokea kwenye magazeti yetu matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nitakujuza hapa kwa ufupi tu kwa muktasari, lakini ukitaka kupata mwendelezo wa habari hizi utaweza ama upate nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ambayo yako tayari mtaani kwako. Karibu sana. Gazeti la Mwananchi kurasa ya mbele kabisa utakapolipata tarehe 23 ya leo, safiri safiri ya mwisho wa mwaka, watu huwa wanasafiri sana. Basi safiri safiri hii ya mkumba waziri. Waziri huyu bwana apigwa tiketi Ubungo, kwa maana ya kwamba auziwa tiketi kwa gharama kubwa, huku aliyemuuzia akiingia mitini. Ukitaka kujua ni waziri gani na hii issue ikoje, basi pata nakala ya Mwananchi. Lakini vyama vya siasa mapya yaibuka kuhusu swala la sheria mpya. Utapata undani wa habari hiyo utakapopata nakala ya Mwananchi asubuhi hii ya leo. Lakini Diamond na Basata watunishiana misuri kivipi? Basi utapata undani wa habari hiyo ama mwendelezo wa taarifa hiyo kwa kina zaidi utakapopata nakala ya Mwananchi. Lakini mapya yaibuka kuhusiana na yule jamaa aliyejirusha kule Rock City Mall mkoani Mwanza. Utapata undani wa habari hiyo yenye simanzi na majonzi kuhusiana na huyu mtu mpaka kuamua kujirusha katika jengo hilo. Basi kwa ufupi, hiyo ni gazeti la Mwananchi. Tunalo gazeti la Thecitizen linalohaliliwa kwa lugha ya Kizungu. Thecitizen, jinsi walivyojipanga kusherehekea Krismasi bila kuiumiza mifuko yao. Kina nani hawa? Ni watu. Watu siku hizi wamekuja na mfumo mpya. Zamani bwana, ikifika misimu kama hii ya sikukuu kunakuwa na movement za hapa na pale, watu wanaenda mikoani kusalimia ndugu, lakini pia safari za hapa na pale kutaka kusherehekea na kurudisha umoja. Basi kuna namna imekuja na Thecitizen itakuonyesha jinsi watu walivyojipanga kusherehekea Christmas bila kuumiza mifuko yao. Kumbuka baada ya msimu wa sikukuu kuna Januari, na Januari kunakuwa na majukumu mapya, kuna majukumu ya ada na vitu vingine vingi. Basi ili kuepuka ile kuiumiza mifuko, kukosa chochote mfukoni, basi kuna namna watu wamejipanga kusherehekea sikukuu hizi. Sitaki nikujuze sana, Thecitizen itakupa undani wa habari hiyo. Utakutana na mhitimu wa chuo kikuu anayeendesha maisha kupitia biashara ya bodaboda japokuwa ana degree. Ni mhitimu huyu aliyehitimu chuo kikuu lakini anaendesha bodaboda. Utapata undani wa habari hiyo utakapopata gazeti la Thecitizen. Michezo na burudani ni sehemu ya maisha. Of course, tunalo gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti, Boko Kagere, kazi ni moja tu, ligi ya mabingwa Afrika. Lakini zawadi ya Zahera, pressure kwa Ajibu, Serengeti Boys kuja kivingine AFCON chini ya umri wa miaka 17, na kimataifa utapata matokeo ya mechi ya ligi ya Uingereza. Ni kwa muktasari tu vichwa vya habari vya magazeti yetu matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Yako mtaani kwako asubuhi hii ya leo. Pata nakala yako uweze kujisomea, uweze kupata undani wa habari hizi. Makala zimo, vijarida na taarifa nyingi, michoro, katuni na taarifa nyingi sana zinazosisimua na zinazojenga pia. Kwa hiyo pata nakala mojawapo kati ya hizi, kibidi zote, ili uweze kupata undani wa habari hizi. Tuna mitandao ya kijamii platforms tofauti tofauti, YouTube MCL Digital unanitazama sasa, subscribe uweze kujiunga nasi. Lakini tuna Facebook, Instagram na Twitter, unaweza ukatufuatilia pia kupata mwendelezo wa habari zote na matukio tofauti tofauti. Lakini pia tovuti za Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ni sehemu nzuri pia kuweza kupata habari hizi kwa undani. Nikutakie Jumapili njema, nikutakie siku njema, nikutakie asubuhi njema.